Raia wa kigeni kutoka Ufaransa Nathan Fesman amepatikana akiwa hai baada ya kupotea katika bahari ya Hindi, eneo la kisiwa cha Songosongo, wilaya ya Kilwa. Fesman alipotea Februari 23 mwaka huu wakati akifanya utalii kwa kutumia boti aina ya kayati maarufu kama kidau inayotumia kasia. Mtalii huyo aliwasili nchini Februari 16 mwaka huu akiwa na mkewe na watoto wawili. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi mkoani Lindi, Fesman alipatikana Februari 24 mwaka huu saa 5 asubuhi katika pwani ya Kilwa Kivinje, umbali wa maili 8 za baharini kutoka alikopotea. Alikuwa hai na mwenye afya njema baada ya juhudi za kikosi cha wanamaji cha jeshi la polisi kilichofanya msako mkali baharini. Taarifa za awali zinaeleza kuwa mtalii huyo alipotea kutokana na upepo mkali na mawimbi yaliyosababisha boti yake kuelekea mbali. Jeshi la polisi limewataka wananchi kuchukua tahadhari wanapoona hali mbaya ya hewa kwa kuepuka safari za baharini hadi upepo utakapopungua. Baada ya kupatikana, Fesman alifanyiwa uchunguzi wa kitabibu na daktari wa hoteli ya Fanjove Island ambako alikuwa amefikia na kuthibitishwa kuwa yuko katika hali nzuri, tayari ameungana na familia yake na anaendelea vizuri.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.